Promover TV, a home of testimonies.
Wewe Bwana ni Mungu wetu unayeweza. Imba wewe ni Baba yetu, ni Baba unayeweza. Imba wewe Bwana, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe Bwana, ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Weza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Unastahili kupewa utukufu na heshima.
Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Punga mkono wako tu je tena namna hii. Haleluya. Awali ya yote namshukuru Mungu tena kwa siku ya leo, kwa uzima na afya njema ambayo anaendelea kutubariki nayo, lakini pia kuwepo hapa ni baraka kubwa na ni neema ya Mungu iliyoje kwa namna ambavyo anaendelea kudhihirika kwamba yuko upande wetu hata sasa. Haleluya. Twende katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 5. Yohana Mtakatifu sura ya 5, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Maandiko yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete na waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya.
Nataka kwenda kwa haraka jioni ya leo tuweze kuelewa mambo ya umuhimu katika eneo ambalo tumesoma Biblia. Tuone maneno hayo yana maana gani katika maisha ya mwanadamu wa leo. Yaani katika maisha yangu na katika maisha yako wewe, tuone maandiko haya, tuone hoja hizi, Yesu na huyu mwanadamu yana maana gani katika maisha yetu mimi na wewe leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanatuambia kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, lakini haijatuambia, Biblia haijatuambia hii sikukuu ilikuwa ni sikukuu ya namna gani. Na wanazuoni ama wachunguzi wa Biblia, wa mambo ya Biblia, hawajaainisha na wao pia kujua kwamba sikukuu hii ilikuwa ni sikukuu ya namna gani. Haijulikani kama ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka ama ilikuwa ni sikukuu ya vibanda ama ni aina nyingine ya sikukuu ambazo Wayahudi walikuwa wanazisherehekea. Lakini Biblia inasema ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi. Sema amina. Lakini pia Biblia inasema kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi, na katika mahali fulani palikuwa na mlango wa kondoo ambao umepewa jina la Kiebrania. Ule mlango unaitwa Bethzatha, ambalo ni neno la Kiebrania. Sasa kwa namna moja ama nyingine, bila kupoteza muda, hili neno linamebeba maneno mawili ndani yake, lakini kwa ujumla wake neno hili moja lina maana ya nyumba ya neema, ama kwa maneno mengine lina maana ya nyumba ya wema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mahali ambapo yule mgonjwa alikuwa amelala, amekuwepo pale kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi, lakini palikuwa panaitwa jina la mahali pa neema ama nyumba ya neema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ijapokuwa alikuwa yeye ni mgonjwa, lakini inaonyesha tafsiri ya jina la mahali alipokuwa, inaonyesha alikuwa ni mahali pazuri. Na ndio sababu hata leo ndio maana unaona makanisa, haijalishi ni dhehebu gani, kila kanisa lina jina lake. Jina la kanisa linaonyesha aina ya wito aliyopewa mchungaji husika. Sema amina. Hiyo haijaanza leo. Hata wakati wa manabii, kila nabii aliyeitwa na Bwana tangu wakati wa Agano la Kale, huyo nabii kuna aina ya wito alipewa. Na ndio maana unaona katika story ama historia yao, ukisoma katika Biblia wanatofautiana namna ya walivyotumika, lakini Mungu ni yule yule na Roho ni yule yule, aliyeagiza ni yule yule, lakini wametumika tofauti. Sema amina. Kinachowatofautisha ni aina ya jinsi walivyoitwa. Alivyoitwa Musa katika Biblia ni tofauti na alivyoitwa Yeremia. Alivyoitwa Isaya ni tofauti na alivyoitwa Yeremia. Alivyoitwa Ezekieli ni tofauti na alivyoitwa Hezekia. Hawa watu wanatofautiana kwa sababu ya namna ambavyo kila mmoja aliitwa na Mungu kutumika hapa duniani. Kwa hiyo tunaona ya kwamba kila kanisa ambalo lina mchungaji, ambalo lina mtumishi yuko pale, maana yake ni kwamba lazima lipewe jina kulingana na yule mtumishi alivyoitwa. Sema amina. Na sisi tulioko hapa tunaitwa nyumba ya urejesho, uamsho na matengenezo, kwa sababu huo ndio wito ambao nimepewa. Na wito huo ndio focus ya maisha yake mtu, na ndio focus ya waumini wa kanisa lile, na ndio focus ya watu ambao wanajiunganisha pamoja na huduma hiyo. Sema amina iliyo hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yapo majina ya makanisa mbalimbali, lakini hili ndilo jambo la kuzingatia. Lazima liwe na jina la namna ya mtu alivyoitwa mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapa tunaona ya kwamba kulikuwa na mlango wa kondoo.
Na mahali pale panaitwa jina sawasawa na wito wa Mungu wa eneo lile. Panaitwa nyumba ya neema kwa sababu ya hali halisi ya kazi ambayo Mungu alikuwa anaifanya mahali pale. Sema amina mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema palikuwa na bwawa. Biblia inaposema ya kwamba kulikuwa na birika, ni neno la Kiswahili ambacho kwa muda mrefu wa miaka iliyopita ni Kiswahili cha Afrika Mashariki na Kati. Panaitwa birika, maana yake ni kwamba ni bwawa dogo la maji ambayo lilitengenezwa kwa kusudi maalum. Wakati wa zamani, wale Waebrania wa zamani, Wayahudi wa zamani, mfano wa Yakobo na ndugu zake, walikuwa wanachimba visima kwa ajili ya kunywesha wanyama, walikuwa wanaita birika. Bwana asifiwe sana. Na hapa palikuwa na bwawa dogo ambalo Biblia imeita birika. Biblia inasema ndani ya hilo bwawa dogo kuna wakati ambapo malaika alikuwa anashuka alafu anayatibua yale maji. Biblia imetamka maneno, anasema maji kuchemka, akiwa na maana yale maji malaika anaposhuka ni kama anayatibua ili kutengeneza maji yale yaweze kucheza. Na kwa sababu malaika anashuka na uwezo wa Mungu, tunaona ya kwamba Biblia inasema mara malaika akishuka, maji akishatibuliwa, yule mgonjwa wa kwanza akishaingia ndani ya lile bwawa dogo, anasema anaponya ugonjwa wake. Na Biblia inasema katika pembezoni mwa bwawa hili kulikuwa na matao matano. Wanazuoni wa Biblia wako katika hali mbalimbali, lakini ni maana inayofanana. Wanazuoni wengine wanasema matao matano ni kama vibanda ama vyumba vitano kama wodi zilivyo za hospitali. Wengine wanasema matao matano ni kama viwanja vitano, lakini wengine wanasema ni partition katika eneo moja ambayo ilikuwa limetenganishwa kati ya nguzo na nguzo. Kwa hiyo kulikuwa na partition tano, yote ni sawa, lakini maana yake katika kila moja kulikuwa na wagonjwa ndani yake wamelala pale. Biblia inasema walikuwepo vipofu, walikuwepo na viwete na waliopooza. Hawa wote wanangoja msaada, hawa wote wanangoja uponyaji, hawa wote wanangoja suluhu ya shida zao, hawa wote wanangoja amani ya mioyo yao, hawa wote wanatazamia msaada kutoka kwa Mungu, amtume malaika aje. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na tunaambiwa, Biblia inasema hapa tunamuona Yesu siku ya Sabato anatokeza katikati ya lile bwawa, anaenda pembezoni ya lile bwawa, anakuta wale wagonjwa. Kumbuka wagonjwa walikuwa ni wengi mno. Biblia inasema walikuwepo viwete. Biblia haijasema kiwete, haijasema kipofu. Biblia inasema kulikuwa na vipofu, maana yake walikuwa wengi. Lakini Yesu anaenda kwa mmoja pekee aliye na ulemavu wa miguu. Biblia inasema alipomuona huyu amelala pale pembeni, anamuuliza swali, unataka kuwa mzima? Jioni ya leo Yesu anakuuliza, Mungu aliye hai anataka utayari wako moyoni. Sema amina. Anamwambia unataka kuwa mzima? Kijana yule mlemavu, Biblia inasema ya kwamba alikuwa katika hali hiyo, alikuwa katika hali ya kuwa kiwete kwa muda wa miaka 38, hana msaada, watu wanampita pale, maana mwenyewe anaeleza, anasema mimi nikitaka kwenda kwenye bwawa, mbele yangu yuko mwingine anakimbia, anapita mbele yangu, ananiwahi, anaingia yeye, na mimi niko hapa, sina mtu wa kunitia birikani, mara maji yanapotibuliwa, na sasa nimekwama. Kijana wa watu ana msaada, kijana wa watu anajiuliza namna gani atapata msaada. Sasa kuna swali mara zote huwa najiuliza, huyu kijana anakosa msaada, anatafuta msaada wa mtu wa kumtia ndani ya birika, ndani ya bwawa. Alifikaje karibu na bwawa? Alimleta pale.
Hili ndio swali ambalo linahitaji majibu kutoka kwa Mungu. Nani alimleta karibu na bwawa? Na kwa nini waliomleta pale ikiwa ni wanadamu wenzake, kwa nini hawakumalizia kumpa msaada wa kumpeleka ndani ya bwawa? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata wewe unayenisikiliza, iko saa ulitarajia msaada kutoka kwa babu yako, ulitarajia msaada kutoka kwa mjomba wako, ulitarajia msaada kutoka kwa mganga wa kienyeji, ulitarajia uponyaji kutoka kwa Kalumanzila, lakini umefika mahali wamekuambia umeshindwa. Hata mjomba alipokusaidia msaada wake ukawa na mipaka. Umefika mahali umegundua ya kwamba unahitaji msaada kamili, bado mwanadamu hajakupatia. Na ndio kijana anasema, wakati napohitaji kuingia kwenye bwawa nakosa msaada, maana wanadamu waliompeleka pale wao wamerudi nyumbani, wamemwacha peke yake. Inaweza kuwa uko hapa jioni leo, ama wewe unayenisikiliza umeachwa peke yako, umeachwa peke yako. Mume amekimbia, mke amekimbia, watoto wamekuacha peke yako, mjomba hajakujali kwa chochote, bosi wako amekufukuza kazi. Unahitaji msaada kamili, unahitaji msaada kamili. Msaada kamili hautoki kwa mganga wa kienyeji. Msaada kamili hautoki kwa Kalumanzila. Msaada kamili sio kuwaendea wachawi. Msaada kamili sio kutegemea mjomba wala baba yako na mama yako, nao ni wanadamu. Msaada ulio kamili ni kumpa Yesu maisha yako, ni kumwamini Mungu aliye hai. Yeye pekee ndiye ambaye anaweza kukusaidia. Kama unaelewa sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nilisema jana, leo nitakuambia namna ambavyo nimepona chupu chupu kuingia katika mkenge, kuingia katika agano na Freemason. Wacha nikuambie jioni ya leo, wewe ongeza sauti. Kwa namna moja ama nyingine, nataka nikwambie namna ambavyo huyu jamaa anayehubiri leo ameponea chupu chupu aingie katika agano na wale wanaoitwa Illuminati, wale wanaoitwa Freemason. Nipe sikio lako nikuambie jioni ya leo, nina hakika na Yesu Kristo, nina hakika na Jehova, nina hakika na Mungu aliye hai, maana nimemuona amenitetea, nimemuona amenishindia, nimemuona amewaangusha hao mnaowaogopa nyie, mimi nimewashinda kwa sababu nina Yesu aliye hai. Sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mwaka 2010, miezi michache kabla ya Kanumba hajafa. Hii ni mpya, haujawahi kuisikia, na ni leo ni mara ya pili kama sio mara ya tatu nawaambia watu. Mwaka 2010 kabla bado Stephen Kanumba hajafa, kuna saa nikiwa natumika na kanisa ambalo sitaki kutaja dhehebu lake, nikiwa kama mwinjilisti kanisani, bado sijawa mchungaji tena, ni mwajiriwa. Nilikuwa nimeajiriwa kwenye kiwanda fulani cha kutengeneza chakula cha mifugo Dar es Salaam. Nikiwa katika kazi ile, bado naendelea na kazi ya injili. Na saa ile nilikuwa na fedha, lakini ilikuwa ni ya wizi. Tulikuwa tunaiba hela. Yaani nimeokoka na bado nafanya nini? Unaiba hela. Maana yake wokovu una stages. Usiseme umefika. Kuna hatua za kukua. Sema kuna hatua za kukua. Mpaka ya kukute ndipo utakapojua uko shule bado. Ndipo utakapojua kwamba bado wewe hujui kitu katika Mungu aliye hai. Niko ndani ya wokovu lakini bado napiga injili. Niko pale nina hela ya kutosha lakini ni ya kuwaibia watu. Nisikilize jioni leo. Nikawa na rafiki yangu mmoja ambaye nilifahamiana naye kupitia kazi zangu. Kuna saluni moja pale Sinza Kijiweni, nilikuwa na nyoa pale, kulikuwa na kinyozi alikuwa ameitwa Prosper. Yeye alikuwa na rafiki wa Stephen Kanumba. Yule Prosper alikuwa na rafiki yangu mno.
Alikuwa ni kinyozi wangu. Unajua ukiwa na hela unao uwezo wa kuwaambia watu waje kukunyoa nyumbani. Unaenda unakunyoa, hata kama ulikuta ameweka foreni hapo ya watu watatu wanamsubiri kuwahudumia, wewe unaambiwa pita wewe kwanza, kwa sababu una hela. Mwambie jirani yako tafuta hela. Mwambie jirani yako tafuta hela. Utanuka midomo bure, utalaumu wajomba bure, tafuta hela. Hata na wao pia unaosema wakusaidii walitafuta. Tafuta hela mpendwa. Sema amina kama unanielewa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wakati nimefanya urafiki na yule bwana, kuna siku moja, kuna saa, kuna majira, kuna siku ambazo tulikuwa tunaambatana na yeye. Unajua wasanii wengi, sijui labda leo wameacha, lakini miaka ya nyuma hiyo niliyokuambia ya mwaka 2010, wasanii wengi wa Bongo Movie walikuwa wanapenda kukusanyika kila weekend mahali panaitwa Leaders Club. Wanafanya vikao vyao na kufahamiana pale, wanaendesha mambo yao ya mapatano. Kila ambaye alikuwa anaandaa filamu mpya, mahali pao mara nyingi pa kukutana ilikuwa ni Leaders Club. Prosper akawa anapenda kunipeleka pale. Sitaki kumtaja msanii wa kike ambaye Prosper alikuwa anataka kuniingiza mkenge, maana huyu msanii wa kike yuko hai mpaka leo. Lakini kuna mtu mmoja ambaye aliwahi kunisaidia pasipo mimi kujua, anaitwa Steven Kanumba. Yeye aliwahi kuja akanifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, chochote atakachokuambia Prosper usikubali, kwa sababu ametumwa na watu ninaowajua. Nikamwambia sawa, lakini moyoni mwangu niliona kama anataka kunibania, kwa sababu mimi na Prosper tulikuwa tumepatana, mimi niwekeze hela kupitia yule msanii wa kike tutengeneze filamu, na tayari tulishaenda kwa watu fulani wa kampuni ambayo inanunua kazi za wasanii, ambayo sitaki kuitaja jina lake, ni kampuni ya Wahindi. Tukajua ile filamu itakapokuwa tayari tutaweza kuiuza kwa shilingi ngapi, tukapatana na bei. Sasa yeye Prosper alinipeleka Leaders Club kwenda kuongea na wasanii wa Bongo Movie ambao watashiriki kwenye movie yangu ambayo mimi nitawekeza hela ili niweze kufanya uwekezaji, niweze kupiga hela. Sema kupiga hela. Sema kupiga hela. Kila mwanaume mwenye akili timamu ana mikakati ya kutengeneza hela. Sijui kama unanielewa vizuri. Haleluya, haleluya. Hatuitwi vichwa kwa sababu tuna kichwa, tunaitwa vichwa kwa sababu tuna akili timamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama una kijanaume na lenyewe akili yake ni mbovu, basi jitahidi wewe mke uwe na akili nyingi, kwa sababu wote mkiwa mabogazi hamna ndoa, hamna nyumba hapo, hamna kinachoendelea. Hata kama umekasirika, acha iwe ya kwako, itakusaidia siku zijazo. Sema amina kama unanielewa. Nikaenda kuongea na Prosper, akaita wale wasanii wengine, nikaanza kuongea nao. Mpunde si punde ikaanzishwa mada nyingine. Saa hiyo siku chache kabla siku ya weekend, kulikuwa na kigogo mmoja ambaye yuko hai mpaka leo, sitamtaja, ni mtu mkubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kati ya wastaafu. Mwanae alikuwa anafanya sherehe yake ya siku ya kuzaliwa, wakawa wanatafuta mhubiri ambaye kwa dakika 15 atoe neno la Mungu kwenye sherehe yake yule binti, ili kwamba ile sherehe iwe ya namna fulani, kwamba ina mahubiri ndani yake, na huyo atakayepatikana walipanga wamlipe milioni 3. Kama ilivyo kawaida, mwanaume kazi yake ni kutafuta hela. Bwana asifiwe. Nikasema dakika 15 na mpunga wa milioni 3, hiyo ni shughuli ndogo, maana kuhubiri ni shughuli yangu na mimi nahitaji hela. Na saa hiyo nikamwambia Prosper, peleka jina langu kwenye hiyo kitu. Akasema sawa mtumishi, akapeleka jina. Watu wakajipanga, wakaniweka kwenye orodha katika ratiba yao ya sherehe hiyo ya mtoto wa bwana mkubwa anafanya sherehe ya kuzaliwa. Nikaenda nikajiandaa, nikavaa kasuti kangu keusi. Mtumishi wa Mungu anaenda hotelini, mahali ambapo sherehe inafanyika. Amefika kwenye hoteli kubwa iko kule Posta, sitaki kuitaja jina maana ni hoteli ya watu, isije kaniletea mabalaa.
Nikaingia ndani ya hoteli, nikaingia ndani nikakaa kwenye kiti. Baadaye baada ya kama nusu saa nikaitwa, kabla ya bado sijapewa nafasi ya kusimama pale kwenda kuhubiri, nikaitwa nikasimama, nikaambia njoo huko chumbani. Wakaniingiza ndani zaidi ya ile hoteli kwenye chumba, nikakutana na binti mmoja, hata sijui ni binti wa aina gani. Sijawahi kukutana na binti mzuri kama yule, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Nilikutana na binti mmoja matata sana, na kulikuwa na wanaume wawili, mmoja kushoto kwake na mwingine kulia kwake, kama mabodigadi wake. Wakaniambia kaa hapo kwenye kiti, nikakaa. Wakaniambia sasa, nimekuita hapa, kila tutakachokuambia tunahitaji ridhaa yako uweze kukubali. Wakanipeleka, wakanitoa kule chumbani, tukaambatana yule binti ananiambia maneno ambayo yanajiashiria kwamba kana kwamba ananihubiria neno la Mungu, mistari mbalimbali ya Biblia, lakini ilikuwa ni ya mfumo, ni kama inakataa kwamba ukweli kuhusu Yesu Kristo unapindishwa pale. Mimi ninasikiliza. Wakanipeleka kwenye holi moja, kwenye ukumbi tu fulani. Ukumbi umepangwa meza, kutoka upande mmoja wa meza mpaka mwisho kuna mabegi ya hela yamepangwa pale. Na hela sio heleni, na maanisha hela, pesa. Kule ndani kuna mapesa yanayotajwa kwa majina mbalimbali. Hela ya Tanzania iko pale imejaa kwenye begi. Hela ya Marekani iko pale imejaa kwenye begi. Euro iko pale imejaa kwenye begi. Paundi iko pale imejaa kwenye begi. Na zile nyingine zote, hela ya China, hela ya Urusi, kila mahali, kila aina ya hela unayotaka iko pale. Wakaniambia, mtumishi, tumekuita hapa, hatutaki wewe tukubadilishe dini yako, lakini sisi tumependekeza wewe uwe sehemu ya sisi. Tumekuchagua, unaweza kufaa na utakuwa tajiri. Unaweza kuchagua hapa aina ya fedha unayoitaka wewe, ndio itakuwa fedha yako utakayokuwa unaitumia. Na kila begi juu yake, juu ya zile pesa ambazo ziko ndani ya begi, kila begi moja juu yake kuna aina ya kitabu imewekwa pale. Wewe ndio unachagua. Wewe ukiwa ni Mkristo unachagua aina ya begi ambayo ina Biblia, na ukiwa wa dini nyingine unachagua begi ambayo ina kitabu cha dini unayoiamini mwenyewe. Sasa wananiambia chagua, wakasema, nikawaambia ya kwamba sina haraka kwa sababu hakuna hela ya bure. Lakini saa hiyo ninajibu, ninatetemeka, watu wa Mungu, maana sio mchezo kuona hela. Mtu yeyote anayetaka kuteka nafsi yako lazima atege mtego, lazima aweke mtego. Na saa ile mtego mbele yangu ulikuwa ni hela. Wakanitoa pale, wakaniambia utarudi tena hapa. Wakaanza wakanipeleka kwenye chumba kingine. Ni chumba kina rangi nyekundu tupu. Sijui kama palikuwa ni duniani, sijui kama palikuwa ni bado mule hotelini au kimazingara nilikuwa nimeshahama, sielewi. Maana ni chumba ambacho ukiingia mkitazamana machoni ni kama macho yamebadilika rangi. Yaani macho, mboni za macho zinaakisi ile rangi iliyoko pale. Wale ambao tumewahi kwenda klabu zile za music za starehe tunafahamu yale mamulimuli yale huwa yakimulika, mkitazamana machoni yale macho yanakuwa kama yamebadilika, mnakuwa kama paka kule ndani. Kama hujawahi kwenda night clubs, ndio sasa nakueleza sasa. Kwa sababu mwenzako niliwahi kuwa bouncer miaka ile ya 2000, 2001 na 99 kule nyuma. Kati ya mabouncer waliokuwa wanakaa mlangoni, mahali panaitwa ile klabu gani ilikuwa ya Mbowe? Mahali panaitwa Bills Club Billicanas. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni mabouncer pale mlangoni nilikuwa ni pamoja na mimi, pamoja na mtu mmoja anaitwa Silimu, mtoto wa mjomba wangu, yuko Dar es Salaam. Wakati huo sina mwili wa holela kama hivi, mwili chuma, mwili nyumba. Umekaa pale, watu wanaenda gym, watu wanaenda gym, sio watoto wa leo mnaenda gym kutafuta six pack. Sisi tulikuwa tunaenda gym za kienyeji kutafuta mabavu ya kiume, ukapambana na wanaume wenzako. Sema amina. Mwambie jirani yako, kumbe mhubiri ni shababi eh? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema haleluya wana wa Mungu. Nasema haleluya wana wa Mungu. Na saa hiyo sasa, kama nilivyokuambia, macho yanabadilika. Ukiingia klabu kuna vimacho, kuna virangirangi vya taa.
Vinabadilishaga macho. Sasa ndio niko ndani ya kile chumba, hawa jamaa wameniingiza kule, wanatafuta namna ya kunikamata. Sasa wameniingiza kwenye chumba ambacho wanataka kunitisha. Najaribu kukatiza katiza vipande, lakini ukihitaji kuniuliza maswali kwa muda wako, na wewe ulioko mbali, uko Marekani, uko wapi, nimeshakwambia namba za simu, utanipigia uniulize ni nini kilitokea. Lakini kimsingi ndani ya kile chumba kuna mahali ambapo ndipo mahali palikuwa pametisha zaidi kuliko mahali popote, kwa sababu walinipeleka mahali wakasema, sasa mtumishi, katika organization yetu hapa ndipo mahali ambapo kwa namna moja au nyingine wale wote ambao tunafanya makubaliano nao wakitusaliti, wote tunawaingiza kwenye chumba hiki, tunafungulia hii mashine, alafu ghafla yule mtu anasagwa sagwa, yani binadamu anasagwa kama unavyopeleka mahindi mashine, alafu anakuwa ujiuji. Nikisema ujiuji ni pamoja na mifupa yenyewe pia inasagwa. Kwa hiyo mtu anageuka kuwa damu, alafu kuna mahali ile damu inakingwa, wanaikinga, wanaihifadhi kwenye mavitu yao ya kuhifadhia zile damu. Wakaniambia wanaotusaliti, hapa ndipo mahali ambapo huwa tunamalizana nao. Na kwenye kile chumba kulikuwa na meza, kulikuwa na kitu kama meza iko pale. Ile meza kazi yake inaweza kulazwa mtu pale, alafu inafunguliwa mashine kama msumeno, alafu anakatwa mtu katikati ya tumbo lake, kutoka utosini mpaka katikati ya mwili wake, anachanwa kipande kimoja kushoto, kipande kimoja kulia. Na chini ya ile meza tulipoingia kwenye kile chumba, alitokeza lijanaume linatisha, linatisha kuliko wewe unayetisha, kuliko sura yako kama jiwe. Yule ni binadamu, nusu binadamu, nusu jini. Hacheki wala atabasamu wala haonyeshi kama ana furaha ama ana huzuni. Lijitu liko tu lenyewe, kazi yake liko pale ni kuua watu ambao wamekwenda kinyume na wale jamaa. Nikasema leo nimeingia choo haijulikani kama ni cha kike ama cha watoto wadogo ama ni cha mabausa, sijaelewa. Nikasubiria mwisho ni uelewe vizuri. Nikakaa kwenye kile chumba, wananisimulia namna ninavyofanya kazi. Tulivyotoka pale wakanirudisha kwenye fedha, wakasema sasa mtumishi, wowote ambao tunawaleta huku huwa wanasaini mkataba. Unatakiwa kufika mahali usaini mkataba. Ukishasaini mkataba, sisi hatukulazimishi kama wewe utakubali ama utakataa, lakini tutakupatia nafasi ya kwenda kujifikiria. Nenda ukajifikirie, lakini saa hiyo utakuwa tayari umefanya nini? Umesha saini mkataba, kwa maana ya kwamba wewe ni mgeni wetu, umetutembelea. Kwa hiyo lazima usaini kwenye kitabu, uandike majina yako na namba yako ya simu. Nikawaambia haina haraka. Sijui hata ujasiri wa kuwajibu ulikuwa unanitoka wapi. Nikawaambia haina haraka, kwa sababu tayari mmeshaniita na mmenionyesha mambo haya. Mimi nitakwenda kufikiria, halafu ikitokea nawapa majibu. Nitawapa majibu kupitia mtu ambaye ameniunganisha kwenu. Yuko mzee mmoja, yeye ni mzee wa Kihindi ambaye watu wote Tanzania ambao wamejiunga na Freemason lazima wapitie kwake. Yule ni Mtanzania mwenye asili ya Kihindi. Sitaki kutaja jina lake, sio kwamba hajulikani, ninamfahamu. Hata kama wako watu wa usalama wananisikiliza, kama watataka jina acha wapewe kwa jina la Yesu aliye hai. Lakini ni kwa namna moja ama nyingine siwezi kutaja jina lake katika mkutano huu, lakini kimsingi yeye ndiye connector wa mambo hayo. Kila anayetaka kuingia ndani ya Illuminati lazima apitie kwake, hata kama anaunganishwa na watu wengine, lakini lazima apitie kwake. Wakaniambia huyu jamaa lazima utawasiliana naye, na ndiye ambaye sasa Stephen Kanumba alikuja kuninongoneza ya kwamba huyu jamaa siku ukikutana naye hakikisha uongei naye neno lolote, hakikisha haufanyi chochote anachokuambia, kwa sababu ukishafanya hivyo hili ni balaa kwenye maisha yako. Nikaona mawenge mawenge siwaelewi. Na saa ile yule ambaye alikuwa ananiongoza kwenda kwenye maeneo mbalimbali kule ndani ya hoteli kwenye vyumba mbalimbali, baadaye nilipomwambia kwamba haina haraka, Inafaa niende kujifikiria. Nikashangaa amekubali kuniruhusu kuondoka ndani ya hoteli pasipo kusaini mkataba wala kuandika kwenye kitabu cha wageni, kwenye kitabu chao. Ngoja nikuambie jioni ya leo, kila ambacho unakifanya duniani, kila ambacho unapatana na mwanadamu duniani, ujue hilo ni agano umefanya. Ulimwengu wa roho utakudai kulitimiza, na usipolitimiza ulimwengu wa roho utakudai kutimiza, aidha kwa kutaka kwako ama kwa lazima. Utatimiza kwa maumivu ama kwa hiari yako ya amani, lakini ulimwengu wa roho lazima unakumbuka agano, lazima unakumbuka patano. Ulimwengu wa roho hauwezi kusahau agano. Sema amina. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikaondoka pale, nikarudi sehemu ya ukumbini, nikashangaa zile dakika 15 za kuhubiri sikupewa ukumbini wala sikupewa kinywaji. Prosper akanifuata akaniambia, mtumishi, nimeambiwa nikupeleke nyumbani. Tukapewa na dereva. Magari ya kifahari yalikuwa ni mengi mno, na ni magari ya pesa nyingi yamepaki kwenye ile hoteli. Ni mfano wa hoteli yote ile siku ilikuwa imechukuliwa na watu wakubwa. Hakuna mtu mwingine aliruhusiwa kuingia ndani ya ile hoteli, walilipia wao. Na mimi nikaondolewa pale, biashara ya kuhubiri ikafia pale, wakanirudisha nyumbani.
Kwa taarifa yenu, sikumwambia mke wangu wakati nimerudi nyumbani, sikusimulia. Ukishasikia wanaume wanakufaga na siri zao, ndio siri kama hizi. Sijui kama unanielewa vizuri.
Maana unasimulia, unaanzia wapi kuelezea? Nimefika nyumbani ni kama aliyechanganyikiwa, maana umeponea chupuchupu.
Hivi wale jamaa ile siku kule ndani wangeamua kwamba huyu leo asirudi, ingekuwaje?
Kama wangeamua kwamba huyu jamaa leo tunakwenda kumsaga kwenye hii mashine na biashara yake ifie hapo, kwa sababu amekataa kusaini kwenye kitabu, ningekuwaje? Watoto wangu wangenitafuta, mke wangu angenitafuta, dada zangu wangenitafuta, pasipo mafanikio yoyote. Nikarudi nyumbani, wakaanza kunisumbua. Miaka ile nilikuwa na namba ya simu ya mtandao fulani ambayo sio ninayotumia leo. Ile namba ilikuwa inaishia na 51, yani 151.
Sijui kama mke wangu anaikumbuka, maana hata hii story alisimuliwaga nusu. Leo hii kuna vitu vingine na wanavisikia hapa, na nilimsimulia nusu, kulikuwa na sababu. Sisi wanaume hatuongeage maneno sababu, tunakuaga na sababu ya kuongea. Wanasema wenye busara wanaongea kwa sababu wanacho kitu cha kusema, lakini watu wanataka kusema kwa sababu wanataka waonekane wanasema. Kwa hiyo kibusara unatakiwa kuwa mkimya, huwa unaongea ukiwa na hakika unachotaka kusema kuwa kina faida.
Sema amina, sema amina. Sasa nimekaa ndani ya mwezi mmoja baadaye, nikamwambia Prosper, biashara ya mambo ya Bongo Movie sasa mimi basi sitaki tena. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia ni kwa sababu mimi ni mwinjilisti, na saa hiyo yule mwindi alikuwa ameandaa tangazo la simu tukafanye sisi.
Yaani na mimi pia ningekuwa kwenye mabango ya matangazo ya simu miaka ile.
Sasa ameandaa matangazo tukafanye maigizo, kwa sababu ilikuwa ni ya kurusha kwa TV. Na kwa namna moja au nyingine nilipewa simu ya kucheza maigizo kwenye lile tangazo ya ule mtandao wa simu. Nikawaambia sawa, na tulishaanza kufanya na mazoezi. Sasa siku moja kabla ya kwenda kwa mwindi ndio nikamwambia Prosper sitaenda. Akaniambia kwa nini? Muhindi atakasirika na atakutoza faini. Nikamwambia acha nitoze faini, itakuwa ni bei gani? Akasema sio chini ya milioni 40. Saa hiyo akaunti yangu ina milioni 45 za wizi wa kiwandani. Nikamwambia Prosper, ni heri nilipe hiyo hela kuliko kuingia mkataba na huyo mwindi, kwa sababu nilikuwa ninaikumbuka ile sauti na maneno ya Steven Kanumba ambaye miezi michache baadaye ndio akaja kufariki. Sasa kwa namna moja ama nyingine, Prosper akaniambia, mtumishi, unajua unajitafutia matatizo.
Nikamwambia potelea mbali, nikabadili namba ya simu, Na sikuonana naye tena mpaka leo ninavyoongea. Prosper sijawahi kuonana naye tangu wakati huo, lakini mimi sielewi kwa namna gani waliweza kumonita namba yangu ya simu mpya. Walinisumbua mno, mke wangu anafahamu namna ambavyo nilipata usumbufu. Kuna saa waliniita kuna hoteli moja pale Sinza ilikuwa inaitwa Deluxe Hotel, wakaniambia niende pale, nikamdanganya mke wangu, unisamee nilikudanganya. Tuombane msamaha wakati mwingine mbele za watu. Waliniita wao. Ile siku nilivyokuambia, majambazi wenzangu wa zamani wananifuatilia. Haikuwa majambazi wenzangu wa zamani, walikuwa ni wao. Wanataka nikaonane nao, nikaombe po. Ikabidi niende, maana wamenipigia simu na sijui namba yangu ya simu wameitoa wapi. Nikaenda, nikaingia ndani ya hoteli tena, nikaongea nao, nikawatoka tena kwa namna, maana walikuwa na hasira. Nikawaambia natoka nje mara moja kwenda kutafuta vocha, mke wangu ananitafuta. Nilivyotoka ikawa mazima. Hayo yote ninayokuambia mimi kwangu ninaona kuwa Yesu amenisaidia. Ninaona ya kwamba msaada wa Mungu umekuwa kwenye maisha yangu, na kwa namna moja ama nyingine nikatoka pale salama pia, lakini bado wakaendelea kunifuatilia. Na mara ya mwisho kunifuatilia ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwaka huu. Hebu fikiria, tangu mwaka 2010 wao bado wanaendelea kumonita maisha ya mwanadamu, wanaendelea kufuatilia. Na saa ile miaka ile nilikuwa bado sijawa strong katika Bwana kama nilivyo leo. Leo wamefyata mkia, kwa sababu mimi leo ni jabali, mimi leo ni mlima kwao, mimi leo ni mwali wa moto, mimi leo nina Yesu aliye kamili. Hakuna nguvu ya Freemason, hakuna nguvu ya Illuminati ambayo inauniweza tena, ambayo itanishusha tena, haipo. Najua hata saa hii inawezekana wako hewani kwenye ulimwengu wa roho, wananisikia, wananifuatilia. Ninawaambia hata jioni ya leo, kwa sababu mwezi wa kwanza waliniambia hautapata hela kamwe. Mimi nawatangazia jioni ya leo, mimi siwezi kuwa masikini. Ninyi Illuminati, ninyi Freemason, wala mmiliki hela. Fedha na dhahabu ni mali ya Baba yangu. Lazima niwe tajiri, hamtaweza kufunga uchumi wangu. Mwana wa Mungu, kama unanielewa, sema amina kama radi. Sema amina kama radi. Wana mawakala wao ambao inawezekana wanawatuma. Mwezi wa kwanza wamekuja kwa namna ya kimaono, wakaingia, wanasema na wamekuja na lijoka, wananionyesha lijoka, wananiambia ya kwamba siku ukiwa tayari, huyu utakuja kwake, umlete chumbani kwako, utamuhifadhi humo, na atakapokuwa anakaa utakuwa unapata hela.
Na unajua wakati nilipokwenda kuzika kijijini kwetu kule, wakati nilipokuwa naongea na mjomba jana, nilikwambia hii story sijui ni juzi. Moja kati ya aina ya uchawi mpya wa kutajirisha watu ulioko kule kusini sasa hivi, vijana wadogo wadogo wenye miaka 25, 30, 20. Usifikiri kwamba kila anayetembea na begi mgongoni kwamba ameweka vitu vya maana. Kule kuna uchawi mpya wameuchukua mahali kunaitwa Mozambiki, Msumbiji. Wao wanaweka kule ndani ya begi kijoka kidogodogo ambacho wamepewa kwa mganga wa kienyeji, na kile kijoka wanatembea nacho kwenye begi, wanaenda kwenye taasisi yoyote inayojihusisha na mambo ya hela, wakala wa fedha wa mtandao wowote, wakikufuata hawa kwenye kibanda chako, ujue lile joka kwa sababu ni jini, litakomba hela yako. Lenyewe linaweka ndani ya ile begi, likishajaa wanaenda benki, wanaweka kwenye akaunti zao, wanaenda wanazunguka tena. Hawa watu hawabebi zege, hawa watu hawasubirii mshahara, hawa watu hawafanyi kazi yoyote. Kazi yao ni kutembelea taasisi za kifedha. Alafu lile jini lenyewe ndio ambalo linafanya nini?
Linakomba hela linaweka kwenye begi, likijaa kijana anaenda anaweka hela zake kwenye akaunti, na lile joka linakuwa linaongezeka, linakuwa kubwa, baadaye linazeeka, halafu linakufa. Sasa masharti yake ni kwamba kadiri ambavyo lile nyoka linaendelea kuwa kubwa naendelea kuchoka, ndivyo ambavyo nguvu ya kupata hela pia inapungua. Kwa hiyo ni sharti arudi tena kwa mganga kabla nyoka hajafa, kwa sababu nyoka akifa utajiri unaanza kuondoka na baadaye yeye anakufa. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wakati nilipokuwa bado sijaokoka, nikiwa maeneo yale yale ya kule kusini, yuko mtu mmoja Mtanzania mwenye asili ya Kipemba. Yeye niliwahi kumwendea, akasoma dua, akanisomea mimi, kwa sababu nilikuwa nimeenda kwake kutafuta nguvu ya kupata utajiri, ambayo ndani ya Biblia katika kitabu cha Torati katika sura ya 8 mstari wa 17b Mungu anasema, mimi ndimi Mungu nikupae nguvu ya kupata utajiri. Yule mzee akaniambia, hauwezi kupata utajiri isipokuwa lazima mimi nikusaidie. Wote unaoona wametajirika, kuna mambo wamefanya kwenye ulimwengu wa roho. Nikaona mzee yuko sawasawa, maana anaongea mambo ya hela. Nikamwambia nisaidie, akaniambia sasa imekupasa uzunguke uende ukatafute mfupa wa fuvu la faru, ukipata kipande hata kama ni kidogo niletee hapa, nitakufanyia uganga, nitakusomea dua, nitakupa maelekezo.
Utaingia benki yoyote, utachukua hela na hakuna mtu atakuona. Babu yangu aliyenilea, aliyenisomesha tangu form 1, tangu mpaka naenda chuo, yeye alikuwa na aina hiyo ya uchawi.
Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamefilisi benki hapa. Benki zimeingia matatizo kwa sababu ya huyo mzee. Anaenda benki anakomba milioni 600.
Sio kwamba nasimuliwa. Yule mbabu alikuwa anaingia na mkoba wa hela, anapiga mluzi, anawaambia hesabuni hizo hela. Mnahesabu mabulungutu 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka milioni 600. Kila baada ya siku tatu milioni 200, kila baada ya siku kadhaa milioni 100. Anaingia na hela kutoka kwenye mabenki mbalimbali. Mwingine huko hapo unatamani hiyo, utakufa kihoro. Mimi nakwambia ukweli,
utakufa bila kujielewa, utakufa vibaya. Napenda hela za ushirikina, unapenda hela za uganga. Nisikilize nikusaidie jioni ya leo, nisikilize nikutoe kwenye hilo kongwa, maana inaweza kuwa huko hapa ulienda kwa mganga, ulienda kwa shehe wako, ulienda kwa mnajimu wako, ulienda kwa yule uliyemtegemea akakufanyia uchawi, ukadhani biashara yako imefanikiwa, lakini sasa unalia, lakini sasa unajuta, lakini sasa ni maumivu makali, lakini sasa unaishi kwa mashaka, lakini sasa ulali, unaota ndoto mbaya, unaona malualua usiku, kwa sababu wamekuambia umekiuka masharti. Ni kweli walijua hauwezi hayo masharti, hautayaweza hayo masharti, na ndio maana sasa unajuta na umekuwa unazunguka kutafuta msaada, unazunguka kutafuta suluhu ya shida ulionayo. Mimi ninalo jibu jioni leo, ninalo ushauri jioni leo, ninalo shauri jioni leo. Nataka nikushauri, na huo ushauri ukiukubali, hiyo ndio suluhu namba 1 na ndio ya mwisho. Hakuna nyingine utakayoipata itakayokuweka salama. Wewe mchawi nisikilize, wewe mganga wa kienyeji nisikilize. Hapa yuko yeye aliye jabari, yeye ambaye ameshinda kifo na mauti. Usiogope kuuawa na hao wachawi wenzako. Najua upendi kuwa mchawi, upendi kuwa mganga, lakini umelazimishwa. Haujui namna ya kukataa huo uchawi ulionao, haujui namna ya kukataa Ushirikina ulionao, haujui namna ya kukataa na kutoka kwenye huo mkataba wa Freemason na Illuminati. Lakini jioni ya leo na siku ya leo, popote ulipo, ninalo jibu kwa ajili yako. Yesu Kristo, yeye ndiye jibu aliyenitetea mimi katikati ya watu wenye kutisha wanaoitwa Freemasons, wanaoitwa Illuminati, akanipa msaada na leo ni huru. Yesu amenisaidia, Yesu ameniokoa, Yesu amenifanya huru. Anaweza hata kwako. Yeye amejaa upendo kwa watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila taifa, watu wa jinsi zote. Huyu Yesu iko nguvu ndani yake. Yeye ukimpokea, yeye ukimwamini, hao wachawi hawatakuweza tena. Hautakufa bali utaishi. Hawa adui zako wachawi hapo kwenye kazi yako, kwenye ajira yako, hiyo mizimu ya nyumbani kwenu haitakuweza kamwe, kwa sababu Yesu yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Hata Lusifa anajua hilo, kuzimu anajua hilo, mapepo anajua hilo. Wewe uliye mgonjwa, huo ugonjwa wako unaotokana na kurogwa, unaotokana na mizimu, wengine mna magonjwa ya urithi. Ugonjwa wa babu unao leo, ugonjwa wa bibi unao leo, ugonjwa wa familia umekupata na wewe. Hiyo ni cheni ya laana. Yuko Yesu aliyekufa msalabani, yuko Yesu aliyemwaga damu, yuko Yesu aliyetetea wengi, yuko Yesu anayetupigania hapa jioni ya leo. Yuko hapa, yuko kwenye huduma yeye. Yeye anakuponya na wewe. Huo ugonjwa utakuondokea leo, hayo maradhi utafunguliwa leo, hiyo laana itaondoka leo, hicho kifungo kitakatika leo, vifungo vya kichawi vitakuachilia kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Sema napokea kwa jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana Mungu anahifadhi walio wake. Mimi ni hazina ya Mungu iliyohifadhiwa. Mungu alinitunza tangu zamani. Amenipitisha kwenye mambo mengi magumu ili niwasaidie wale anaotaka yeye niwasaidie. Na kama uko hapa, nataka nikuambie iko neema ya Mungu juu yangu ambayo Mungu ataachilia kwako pia, kama utakubali jioni leo, kama utakubali kwa ajili ya hiyo ndoa yako, kwa ajili ya huyo mume wako, kwa ajili ya huyo mume wako na huyo mke wako, kwa ajili ya hao watoto wako wanaosumbua, jioni ya leo naona iko nguvu isiyo ya kawaida katika ujumbe huu. Wewe ndiwe ambaye umekusudia kuinuliwa, umekusudiwa kuinuliwa, umekusudiwa kubarikiwa, umekusudiwa kuwekwa huru. Usikae mbali na mafuta haya, usikae mbali na neema hii. Kubali kunyenyekea jioni leo, kubali kumpokea Yesu jioni leo, kubali kuunganisha imani yako ndani ya Yesu Kristo. Yeye pekee ndiye anaweza shida yako. Mjomba wako ameshindwa, babu yako ameshindwa, mganga ameshindwa, almazira ameshindwa, nguvu ya mizimu imeshindwa, lakini Yesu hajawahi kushindwa. Mletee yeye leo huo mzigo wako, mletee yeye leo huo ugonjwa wako. Anakuponya hapa, anakufungua hapa. Kama unanielewa sema amina kama radi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Nasema jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kijana yuko na shida ya ulemavu wa miguu kwa muda wa miaka 38. Hata mimi nimewahi kuachwa peke yangu, nimewahi kuning'inizwa peke yangu.
Ndugu walinikataa kwa sababu nimemwamini Yesu. Hata huyu babu yangu nayekuelezea aliniwekea bastola kichwani, ananiita kafiri, ananiita nisiyefaa, akanikataa. Lakini leo saa alipofilisika, maana uchawi wake ulimrudia mwenyewe baadaye, akafilisika kabisa. Iko siku alinitafuta, ananiambia kama uko vizuri nisaidie 300,000. Ambaye alikuwa milionea, ambaye alikuwa ni bilionea, sasa naomba 300,000 kwa yule aliyemkataa kwa ajili ya Yesu Kristo. Jamani, Yesu analea. Jamani, Yesu anainua. Jamani, Yesu anabariki. Jamani, Yesu anarejeza amani, anarejeza heshima, anarejeza kibali. Waliokukataa watakurejea tena, waliosema ufai watakuomba msaada. Hiyo inawezekana, maana Yesu akichukua nafasi hakuna anayeweza kupinga. Mambo yanabadilika. Sema amina kama radi. Kijana amekaa karibu na bwawa, watu wanapita mbele yake. Maisha yako una picha ya kufanikiwa, lakini mafanikio yanapotaka kuja kunatokea na roho ya disappointment, kunatokea roho inayokufanya usifikie malengo. Unarudi nyuma hatua 10, wakati ulipiga hatua 5, unaanza upya kila saa. Hiyo sio ya kawaida. Hii roho alikuwa nayo yule kijana pembeni ya bwawa, akakosa msaada mpaka siku alipokutana na Yesu, ndio stori yake ikabadilika. Mpaka siku alipokutana na nguvu ya Mungu kupitia Yesu Kristo, ndipo hali yake ikabadilika. Yesu anamwambia, unataka kuwa mzima? Wewe uliyerogwa, wewe unayekaba usiku, wewe unayeota majoka joka, wewe unayeota machatu yamejaa kwenye shamba lako, wewe unayeota ndoto za majini maba, wewe unayeota umefilisika, wewe unayeota umezikwa, na kuuliza jioni ya leo kwa sauti ya Mungu aliye hai, unataka kuwekwa huru? Unataka kuwa mzima? Unataka kuwa na afya yako? Unataka ndoa yako iwe huru? Yesu amesimama pembeni yako jioni leo. Yesu amesimama kwa sauti yake. Yuko tayari akufungue, yuko tayari akuweke huru, yuko tayari akuondolea hayo majoka, hayo majini subiani, hayo majini makata, hayo majini anzura, hayo majini Jabraham, hayo majini Maimuna. Lazima yaende, lazima yaondoke, lazima yakuachie kama utakubali huyu Yesu jioni leo. Simama kwa miguu yako, kisha piga mbio, sogea mbele karibu na mhubiri. Nataka kuomba kwa ajili yako. Uwe umeokoka ama hujaokoka, sogea mbele wote, sogea mbele. Hata kama wewe umekomaa kiroho kwa viwango gani, wewe sogea tu, sogea tu. Lazima kuna eneo unahitaji msaada, na Bwana amenipaka mafuta jioni ya leo. Usipende kudharau na kuzoea neema ambayo neno la Mungu inakutangazia. Hapa leo kuna neema maalum. Jana sio leo, mwaka jana sio mwaka huu. Inaweza kuwa Mungu ameichagua jioni ya leo iwe jioni ya upenyo wako, iwe siku ya upenyo wako, iwe siku ya uhuru wako. Ni kweli inaweza kuwa umeombewa kwa muda wa kutosha, umeombewa miaka 5 haujaona suluhu, umeombewa mwezi mzima, shida hiyo hiyo, haujaona matokeo. Lakini nakutangazia neema ya leo sio ya jana, neema ya mwezi huu sio ya mwezi uliopita. Leo mambo yanaweza kubadilika. Sema amina kama unanielewa.
Sogea, sogea karibu watu wa Mungu, sogea karibu. Sawa, kama una kiti unaweza kukaa hapo ili kusitokee mtu ambaye kama anaweza kuleta purukushani, nguvu za giza, sija akakusukuma.
Liko jambo linaendelea hapa, liko jambo linaendelea hapa, liko jambo linaendelea hapa, liko jambo linaendelea hapa. Wapendwa, nataka niwaambie, mimi ni moja kati ya watumishi ambao nimekwepa mishale mingi ya adui. Mungu amenipitisha kwenye shule ya kutosha.
Ya matukio mengi makubwa na magumu, lakini Bwana ninamtukuza, amenisaidia. Kama mimi amenipa neema, amenisaidia. Hiyo neema iko juu yangu, naweza kuachilia juu yako. Mungu anaweza kunitumia mimi ili kukufungua wewe, ili kukuweka wewe huru. Na ndio sababu mikutano hii nataka iende mahali kwingi, kwa sababu Yesu ndiye aliyesema nami kwamba ni kipindi cha urejesho, ni kipindi cha majira ya uamsho na matengenezo ya watu wa Mungu. Kwa hiyo makongamano kama haya tutazunguka nayo sana, dada Maria. Tutakwenda kila mahali ambapo Yesu anatutuma. Kanisa la Mungu lazima lijue hatuna muda wa kuzembea tena, hatuna muda wa kusinzia tena, hatuna muda wa kuangalia mambo yaliyopita tena. Tunachuchumilia yajayo, tunachuchumilia mambo makuu ambayo taka. Wapendwa, hatuna muda wa kurudi nyuma tena. Wapendwa, hakuna saa ya kurudi nyuma tena, hakuna saa ya kanisa kuzimia tena. Ni saa ya urejesho, ni saa ya uamsho, ni saa ya matengenezo. Ikubali jioni ya leo, uwe mmoja wao wanaorejea, uwe mmoja wao wanaopokea uamsho, uwe mmoja wao wanaotengenezwa. Kubali matengenezo, matengenezo ya kila mahali kwenye maisha yako, matengenezo ya roho yako, matengenezo ya nafsi yako, matengenezo ya ndoa yako, matengenezo ya watoto wako, matengenezo ya afya yako. Hivi ninavyoongea sasa hii, wacha nguvu ya Mungu itembee, itembelee afya ya mwili wako, itembelee ndoa yako, itembelee huduma yako, itembelee mume wako, itembelee mke wako, itembelee watoto wako, itembelee biashara yako. Karabusha karabasa karaba.
Nyosha mkono wako ni kuongoza sala ya toba. Na wale ambao mnatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, wale ambao mnatufuatilia kupitia Promover TV, na unasema unataka kuokoka, unataka kumpa Yesu maisha yako, unataka kumrudia huyu Yesu. Inawezekana uliwahi kuokoka na sasa umerudi nyuma. Saa hii ni zamu yako. Mungu Yesu Kristo anasema na maisha yako kwa upya kwamba ni saa ya urejesho wa watu wake, ni saa ya uamsho wa watu wake, ni saa ya matengenezo ya kanisa. Hakuna saa nyingine ya matengenezo bali ni sasa. Siku ya wokovu ni leo na wakati uliokubalika ni sasa. Mungu anakuita kwa sababu anakupenda. Sema maneno haya pamoja nami, kisha nikuombee maombi ya kufunguliwa. Na kama uko hapa katikati ya mkutano, sema nami na maneno haya. Inawezekana ulikuwa umerudi nyuma na sasa unataka kumrudia Yesu. Sema, ewe Baba Mungu uliye hai.
Ee Baba Mungu uliye
Sema kwa sauti, ewe Baba Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, mimi mwanao najinyenyekeza kwako, ninaomba msamaha wa dhambi zote nilizozitenda.
Ee Baba Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, mimi mwanao najinyenyekeza kwako, ninaomba msamaha wa dhambi zote nilizozitenda.
Ee Bwana Yesu, unioshe roho yangu, unioshe nafsi yangu, unioshe mwili wangu na kunikomboa kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, unioshe roho, unioshe nafsi, unioshe mwili wangu na kunikomboa kwa damu ya Yesu.
Ewe Bwana, futa makosa yangu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uzima wako wa milele.
Ewe Bwana, futa makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wako wa milele.
Ewe Bwana, nakukubali wewe, ninanyenyekea kwako, unifanye upya.
Ewe Bwana, nakukubali wewe, nanyenyekea kwako, nifanye Roho wako Mtakatifu aingie ndani yangu, anitengeneze tena, niwe wako siku zote za maisha yangu.
Roho yako Mtakatifu aingie ndani yangu, anitengeneze tena, niwe wako siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Yesu ninakataa kila mapando, mapando ya shetani, mapando ya mizimu, mapando ya wachawi, mapando ya giza na yang'oa ndani yangu, mapando ya mapepo, kwa jina la Yesu yatoke sasa, yaondoke sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninakataa kila mapando ya shetani, mapando ya mizimu, mapando ya wachawi, mapando ya giza nayang'oa ndani yangu, mapando ya mapepo, kwa jina la Yesu yatoke sasa, yaondoke sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sasa nisikilize, nisikilize. Kuna Namna ya maombi haya nitakayo kuongoza jioni ya leo, hakika na kuhakikishia yako maeneo leo unawekwa huru kwenye maisha yako. Amini ninachokuambia, nasikia nguvu isiyo ya kawaida.
Amen.
Yapo mambo yanakwenda kufunguka kwenye maisha ya mtu hapa.
Amen.
Iko biashara ilikuwa kifungoni, inaenda kufunguka hapa.
Amen.
Yuko mtu alikuwa na matatizo kazini kwake, jioni ya leo hayo matatizo yanabaki hapa.
Amen.
Wewe ni mtu mpya tangu jioni ya leo, tangu saa ya leo.
Amen. Amen.
Tukishamaliza maombi haya, wewe sio yule wa jana, wewe sio yule wa masaa matatu yaliyopita, wewe sio yule wa lisali moja iliyopita.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ni mtu mpya.
Amen.
Yuko mtu hapa anayo maradhi ambayo inawezekana ni magumu kuambia wanadamu.
Yeah.
Kama uko hapa una HIV, uko hapa una kansa, una vidonda vya tumbo, una uvimbe tumboni, una ugonjwa sehemu za siri, mimi ninakuhakikishia kwa jina la Yesu, huo ugonjwa leo unabaki hapa.
Amen.
Huo ugonjwa leo unabaki hapa.
Amen.
Nasema huo ugonjwa leo unabaki hapa.
Amen.
Na wewe unayetufuatilia kupitia Promover TV, hii ni saa yako ya uzima.
Yes.
Hii ni saa yako ya urejesho wa afya yako. Hii ni saa ya matengenezo ya afya yako. Hiyo kansa leo inaondoka. Huo ukimwi leo unaondoka. Huo uvimbe leo unaondoka. Hiyo kansa inahama. Nasema inahama. Nasema inahama. Leo utasa unaondoka. Ugumba unaondoka. Unaondoka. Imeandikwa, hakuna ambaye atakuwa tasa katika Israeli. Lazima upakate mtoto. Lazima upakate mtoto. Lazima upakate mtoto. Lazima upakate mtoto. Imeandikwa, kila pando asilopanda Mungu Baba litang'olewa. Tena imeandikwa, wale wote wanaoshindana na Bwana watapondwa kabisa. Tena imeandikwa, naye Bwana atawapigia radi kutoka mbinguni. Nasema radi zinaunguruma leo kwenye falme za kuzimu, wanapigwa kwa radi leo. Sema ewe Bwana Yesu, sema ewe Bwana Yesu, wewe umesema kila pando asilopanda Mungu Baba litang'olewa.
Ewe Bwana Yesu, wewe umesema kila pando asilopanda Mungu Baba litang'olewa.
Na sasa nasimama kinyume na pando la kuzimu tumboni mwangu, pando la kuzimu kwenye damu ya mwili wangu, kwenye maji ya mwili wangu, kwenye kongosho, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye moyo, kwenye mapafu, kwenye mirija ya hewa, ewe asma, ewe pumu, ewe vidonda vya tumbo, ewe utasa, yeyuka, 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 kwa moto, kwa moto, moto wa Yesu, kwa damu ya Yesu, ugonjwa yeyuka, niachie, ewe jini, Subiani, Makata, Haruna, Anzura, Jabra, wewe jini nyoka, pigwa, pondwa, pondwa, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Sasa nasimama kinyume pando la kuzimu tumboni mwangu, pando la kuzimu kwenye damu ya mwili wangu, kwenye maji ya mwili wangu, kongosho, kwenye ini, kwenye mapafu, moyo, kwenye mapafu, mirija ya hewa, asma, pumu, ya tumbo, tasa, yeyuka, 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 moto, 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 kwa damu ya Yesu, ugonjwa, yeyuka, niachie, ewe jini, Subiani, Kata, Haruna, Anzura, Jabra, nyoka, Kwa jina la Yesu, kwa jina la kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Watumishi wa Mungu, naomba tusaidiane kuweka mikono juu ya watu hao. Ikiwezekana, kama inawezekana, tushuke kule chini ili iwe rahisi zaidi kuwafikia. Na wakati tunapokuwa tunaomba sisi, wewe ulioko hapa na wale mnaotufuatilia kupitia TV, ninaomba usiache kuomba pale ulipo. Ikiwa uko sebuleni kwako, ikiwa uko umekaa kwenye kochi, uko chumbani kwako, uko mahali popote, ndani ya gari, uko barabarani, uko mahali popote, omba pamoja nasi. Saa hii ni saa yako. Wakati wa leo ni wakati wako. Hautakuwa kama ulivyokuwa katika balaa lililokupata wewe. Kutakuwa na shwari kuu kwenye maisha yako. Kutakuwa na shwari kuu kwenye maisha yako. Watumishi wa Mungu, tuombee watu hawa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai, natuma sauti hii na nguvu hii. Weka mikono juu yao, weka mikono juu yao. Wachungaji, weka mikono juu yao. Kwa jina la Yesu, natuma nguvu ya Mungu na moto wa Mungu aliye hai juu ya mmoja mmoja aliyoko viwanja hivi, aliyoko mahali hapa, na wale ambao wako majumbani wanaotufuatilia kupitia TV, kupitia media, kupitia YouTube. Nguvu ya Mungu atembelee, nguvu ya Mungu atembelee, waguswe nayo, waponywe nayo. Natuma nguvu ya uzima, natuma nguvu ya ufufuo, natuma nguvu ya ufufuo, iwatembelee, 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 tangu utosi wa kichwa mpaka nyayo za miguu. Natamka uzima, natamka uhuru wao, natamka uzima, kuwa uzima juu yao, kuwe nuru kwenye afya za miili yao, kwenye familia zao, kwenye ndoa zao, kwenye kazi mwao, kwa jina la Yesu, kwenye vyeo vyao, kwenye vipato vyao, kwenye uchumi wao, kuwe nuru ya Bwana iangaze, giza la shetani likakimbie, giza la shetani likimbie leo. Ondoka enyi mapepo, enyi majini, giza la shetani, achia, achia, achia kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, achia maisha yao, achia maisha yao, achia maisha yao, achia roho zao, achia nafsi zao, achia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema funguka kwa damu ya Yesu, nasema funguka, ewe mwanaume, ewe mwanamke, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu. Nasema funguka, kuwe moto, kuwe moto wa Yesu kila mahali, kuwe moto, kuwe moto, kuwe moto hapo sebuleni kwako, kuwe moto hapo sebuleni kwako.
PromoverTV, a home of testimonies.
Kwa wale ambao mnatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, wale ambao mnatufuatilia kupitia Promover TV, mahali popote ulipo katika dunia hii, mahali popote, nchi yoyote, taifa lolote na mji wowote uliopo, tunakukaribisha tena katika mafundisho haya ya neno la Mungu na mahubiri haya yenye kuponya roho, nafsi na mwili. Kwa namba ya simu, kwa simu namba 0765 955752. Kwa wewe ambaye uko nje ya nchi ya Tanzania, utaanza na alama ya kujumlisha 255 765 955752 pale. Karibu sana na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
PromoverTV, a home of testimonies.